Ambacho kinanifanya nimpende Yesu? Nampenda Yesu kwa sababu anatenda miujiza. Nampenda Yesu kwa sababu anatenda mambo makubwa ambayo mwanadamu anapokaa akafikiria yawezekana asifikie mwisho. Unajua ni kitu gani? Nilipokuwa nikisoma Biblia yangu, ninaporejea katika ile Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza pale na kuendelea, namuona Yesu akiwa anatembea huku na kule, lakini kitu cha ajabu anamuona kipofu, na anapomuona kipofu wanafunzi wake wanastaajabu kwa kumuona, na wanapomuona, unajua ni kitu gani wanamuuliza Yesu? Hivi kati ya mtu huyu pamoja na wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Unajua kitu cha ajabu, unampenda Yesu kwa sababu gani? Anaonyesha hekima. Anasema mtu huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, isipokuwa mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Haleluya! Unajua chukua yale mate pamoja na udongo, anampaka machoni, na katika kumpaka machoni yule mtu anaona. Unajua, kwa kitendo cha kuona Mungu anajidhihirisha mwenyewe ya kwamba yeye ndiye muumbaji. Haleluya! Yawezekana usielewe. Unajua, yawezekana usielewe, lakini napenda nikwambie kwamba muache Mungu ajitukuze mwenyewe kwenye maisha yako. Haleluya! Unajua, yawezekana usinielewe. Unajua, inafikia hatua watu walipokuwa kimuona wanaulizana ya kwamba hivi huyu ndio yule aliyekuwa kipofu. Wanabishana wao kwa wao, wanasema ya kwamba huyu mtu mbona alikuwa ni ombaomba, imekuwaje leo amepona? Wengine wanasema ya kwamba mtu huyu yawezekana amekuwa hivi na vile, yawezekana huyu mtu sio yule. Lakini kitu cha ajabu, nampenda sana yule mwamba, anatoka anasema ya kwamba mimi ndiye niliyekuwa kipofu na sasa hivi nimepona. Yawezekana ulikuwa kipofu kwa sababu ulikuwa mwizi. Yawezekana ulikuwa kipofu kwa sababu ulikuwa ni kibaka. Lakini napenda nikwambie kwamba kila atakayekuuliza kwamba badiliko hili umelipata wapi, mwambie kwamba Yesu anaweza. Haleluya! Yawezekana usielewe. Yawezekana usielewe. Asante sana. Yawezekana usielewe, lakini napenda nikwambie maneno haya. Unajua, hata anapopelekwa mbele ya Mafarisayo, Mafarisayo wanashangaa, na wanaposhangaa wanajiuliza maswali, wanakosa majibu. Wanapofikia hatua wanasema hapana, twende tukamuulize wazazi wake. Wanapokwenda kuwauliza wazazi wake, kwa sababu wazazi waliogopa watate